Business Analysis, mchanganuo mahususi wenye taarifa kamili za data, data zilizohakikiwa na ripoti yenye takwimu halali kuhusu biashara. Zipo nguzo nyingi zenye kusimamisha biashara. Business Analysis ndani ya D Business.
Kwa majina naitwa Latifa Mafumbi. Ni mwanzilishi mwenzi wa kampuni ya Guavay. Kampuni hii ni kampuni ya Kitanzania iliyoanzishwa na vijana wa Kitanzania ambao tuko wanne. Kuna Ahadi Katera ambaye ni kama CEO wetu, tuna Azaria William mtu anahusika na marketing and sales, alafu tuna Noah Bendera ambaye ni mtu wa uzalishaji. Kampuni yetu ilianza mwaka 2015 na tulikutana wote vijana wanne katika kozi moja ilikuwa inahusiana na mambo ya ujasiriamali, na motisha iliyotufanya tukutane na kuanzisha kampuni hii ni kutokana na changamoto ambazo zipo kwenye jamii yetu. Changamoto hizi kubwa ni mbili, lakini kubwa zaidi ipo kwenye upande wa kilimo, na sisi tuliona tatizo la ardhi ya Tanzania inapoteza rutuba, na ukiangalia na hii ni kutokana na matumizi mabaya ya ardhi hii, kuto kutumia mbinu sahihi, kutumia mbolea ambazo zinachosha udongo, kwa hivyo kupelekea ardhi kupoteza rutuba. Kwa hiyo solution ambayo tumekuja nayo kwa ajili ya kusolve ile tatizo ni kutengeneza mbolea ya asili ambayo itaenda kurutubisha udongo na mashamba yetu, ili mwisho wa siku kizazi kinachokuja kiweze kukuta ardhi ikiwa ina rutuba kuliko, kwa sababu sasa hivi ardhi inapoteza rutuba, ina maana kizazi chetu, wajukuu zetu ambao watakuja wasije wakakuta ardhi ambayo imepoteza rutuba. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa tuseme motisha ambayo ilitufanya tuanzishe kitu hiki. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunatumia, kuna material ambayo tunatumia, kwa sababu mwingine anaweza kusema mbolea ya asili, lakini mnatumia kitu gani mpaka mnasema mbolea yenu ya asili? Sisi tunatumia material ambazo ni mabaki ya mboga mboga, matunda, mabaki ya mimea ambayo yanakuwa na viwango ambavyo vina virutubisho ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kurutubisha ardhi yetu. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ni story ambayo ya kampuni yetu ya Guavay.
Tuko na Guavay Company Limited inayojihusisha na utengenezaji na uzalishaji wa mbolea. Unaambiwa jicho la mjasiriamali yeyote katikati ya changamoto anaona fursa. Hebu tuangalie mchakato mzima wa uzalishaji wa mbolea inaitwa Hakika, uko vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Noah Bendera. Mimi ni mwanzilishi pia ninahusika na uzalishaji katika kiwanda chetu. Labda niongee kuhusu teknolojia ambayo tunatumia na pia nitaongea kuhusu upatikanaji wa malighafi na pia nitaongea kidogo kuhusu utokaji wa mbolea ambayo tumeipa jina la brand ya Hakika Organic Fertilizer. Ndugu mtangazaji, tunatumia malighafi za aina nne. Kwanza tuna malighafi ya zinazooza kwa maana ya taka zinazooza ambazo aina hii ya malighafi tunaipata kutoka kwenye masoko ya Dar es Salaam. Na kwa ujumla Dar es Salaam ina masoko zaidi ya 10. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tumechagua masoko ya kufanya nayo kazi. Tuna soko la Buguruni, tuna soko la Kariakoo, tuna soko la Gongo la Mboto ambapo ndiko kiwanda chetu kilichopo. Kwa hiyo aina hizi ya taka tunazochukua kama nilivyokwisha kuambia ndugu mtangazaji, ni taka ambazo zinaweza kumeng'enywa na wadudu aina ya bakteria, na process nzima au mchakato mzima wa kumeng'enywa unachukua zaidi ya mwezi mmoja. Nije kwenye aina ya pili ya malighafi ambayo tunatumia pia malighafi ya kitu kinaitwa binder. Alafu pia tunatumia malighafi ya ambazo zinakuwa zina kiwango kikubwa cha nitrogen. Kama tunavyojua, watu wengi wanaweza kusema kwamba labda mbolea ya asili haina kiwango kikubwa cha nitrogen kama inavyofahamika, lakini kwa kuona hilo tatizo, sisi tumejaribu kudesign na kuja na aina ya mimea ambayo tunaweza kuitumia katika kurutubisha na kuongeza kiwango cha nitrogen ambacho kinapatikana kwenye Hakika Organic Fertilizer ambayo ni mbolea ambayo tunatengeneza. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba tuna aina hizo nne za raw material. Ya kwanza tunaweza tukasema ni malighafi ambazo zinapatikana kutoka masokoni. Ya pili ni binder ambazo zitasaidia sana sana katika kutengeneza pallet. Ya tatu pia malighafi ni sosi au niseme ni chanzo cha nitrojeni ambayo inapatikana katika mbolea yetu. Alafu cha nne au cha mwisho ni malighafi aina ya brown material ambayo yenyewe inatumika katika kuleta ule mchanganyiko malizawa kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea ambayo tunaendelea kuizalisha. Pili niongelee katika swala zima la kupaki. Kwa hiyo baada ya mchakato mzima wa kuchanganya hizo malighafi, pia tunatumia wadudu aina ya bakteria ambao wataenda watazimeng'enya malighafi zote, alafu tutakuja tutazichakata katika milimita tofauti tofauti, na pia tutazipeleka mpaka kwenda kwenye pellet form. Step ya mwisho zaidi itakuwa ni kupaki. Tunapaki sasa hivi tuna package za aina mbili, tuna mifuko ya kilo 50 na mifuko ya kilo 25. Na niongelee kidogo kuhusu package yetu. Package yetu ni very friendly kwa maana haiwezi kuruhusu upotevu wa virutubisho kutoka kwenye mbolea kwa kuzingatia viwango vya package ambazo tunatumia. Kwa hivyo ni mshauri tu ndugu mtumiaji au mteja wetu kwamba ukiacha tu ubora wa mbolea yetu, pia tunazingatia ubora katika uhifadhi wa mbolea yetu, kwa maana katika packaging. Kwa hiyo hiyo nadhani ni historia ndogo na ndio process nzima ya uchakataji wa Hakika Organic Fertilizer kama inavyojulikana kwenye soko Tanzania.
Okay, wakati mwingine mteja anakuwa anaangalia ubora na kiwango cha bidhaa. Ni vitu ambavyo ni miongoni mwa vigezo muhimu ambavyo mteja anavizingatia katika kufanya maamuzi ya kununua bidhaa ama kupata huduma fulani. Lakini hebu tuangalie labda kwa uzoefu wenu, pengine kuna mtu ambaye labda naye anataka kurasmisha labda kitu chake anazalisha, lakini anaona anaogopa kwenda TBS, labda anaogopa mchakato huo. Tupe uzoefu angalau mchakato uko vipi kwa ajili ya kufuatilia kupata vibali, amini kuwa approved kwenye masuala ya viwango na vitu kama hivyo.
Kitu kikubwa nadhani hakuna kitu rahisi kama kufuatilia, hasa hasa katika sekta ya uzalishaji. Unapozalisha kitu ambacho kinaenda kugusa maisha ya watu, swala la viwango ni swala la lazima. Kwa hiyo niseme tu kwa ndugu watazamaji kwamba haikuwa rahisi kutafuta standard, haikuwa rahisi kudesign na kukaa siku nzima na mamlaka za kiserikali kushawishi na kupendekeza na kufikia mwafaka juu ya standard ambayo inatakiwa itumike. Kumbuka hii standard itakapotoka ni inatumika kwa nchi nzima. Kwa hiyo ni mchakato mrefu ambao ulikuwa unahitaji dedication kubwa, ilikuwa unahitaji kujituma, ulikuwa unahitaji uwe na knowledge na kitu unachokifanya. Kwa ufupi tu, sio mchakato rahisi, lakini kwa sababu uko unajua kitu ambacho labda unakihitaji na kitu ambacho unataka ukitoe kwenye jamii, nadhani hiyo ndio ilitupa ile courage na motisha ya kuendelea na huo mchakato hata kama ulikuwa mgumu zaidi. Lakini labda nipende tu kuwashukuru mamlaka ya udhibiti wa viwango Tanzania TBS. Ni watu ambao wanafanya kazi vizuri sana, wako makini sana chini ya tume zao ambazo wanaziunda za kuendeleza standard. Kwa hiyo kupitia ushirikiano wao ndio maana tumeweza kufikia hata mwafaka wa kupata standard ambayo tutaitumia sisi na vizazi vijavyo vitaitumia. Na pia niwashukuru sana TFRA kwa namna walivyojitolea na kutuamini na kuja kukagua sehemu yetu, eneo letu za uzalishaji na mpaka kufikia hatua ya kutupa leseni, kwa maana ya kuona kwamba tumeweza kukidhi viwango vya uzalishaji. Haikuwa rahisi sana kupata hizo standard zote, ilikuwa ni kazi ngumu, na tunashukuru kwa ushirikiano wa mamlaka zote, ndio maana tumeweza kufika hapa.